Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
La Norwegian Church Aid kwa kushirikiana na wadau wake ambao ni Haydom Lutheran Hospital, 4CCP pamoja na ELCT Diocese ya Mbulu. Tumekuwa na mkutano mkubwa ambao umeunganisha takriban nchi 7 duniani ambazo zimekuja hapa kwa lengo la kujifunza na kutoa uzoefu wa shughuli zinazoendana na programu za maji, afya na usafi wa mazingira, ambapo nchi hizo ni Burundi, Congo, Ethiopia, Somalia, Sudani ya Kusini, Sudani ya Kaskazini, lakini pia tumekuwa na washauri wa miradi ya maji, afya na usafi wa mazingira kutoka makao makuu Norway. Kwa pamoja tumeweza kuzungukia miradi mbalimbali na kuweza kujifunza kuona kazi ambazo zimefanywa na shirika la Norwegian Church Aid Tanzania kwa kupitia wadau wake. Tukiongelea shughuli nzima ambayo tumeifanya ya kuadhimisha siku ya choo duniani jana, tulionelea kwamba vema tukiungana na Watanzania na watu wengine wote ulimwenguni tuweze kushiriki katika kuadhimisha hii siku muhimu ya choo duniani, ambapo kwa Tanzania wengi wetu tunafahamu kwamba tunasema kwamba usichukulie poa nyumba ni choo. Tunaamini kwamba mpaka kufikia mwaka 2025 kila Mtanzania awe ana choo bora na anakitumia. Kwa hiyo na sisi kama wadau wa maendeleo tumeungana kwa pamoja tukafanya kampeni kubwa.
Maambukizi ya kutokuwa na maji masafi bado ni changamoto katika jamii zetu, na hasa inatokana na kutokuwepo kwa maji safi na salama, lakini pia katika maeneo ambayo kuna upatikanaji mzuri wa maji safi na salama, bado kuna changamoto ya matumizi na hasa usafi wa mtu binafsi, usafi wa vyoo, usafi wa vyombo na pia matumizi sahihi ya maji safi na salama. Na magonjwa mengi haya ni hasa ni yale ya kuharisha ambayo yanaweza kuwa yametokana na bakteria, virusi, lakini pia na baadhi ya wadudu wengine. Na wengi wanaoathirika na magonjwa haya ni watoto wadogo hasa wa miaka 5. Kwa hiyo ili kuweza kupunguza haya magonjwa tunahitaji kuendelea kuongeza upatikanaji wa maji safi na salama, lakini pia kuongeza elimu ya usafi wa mtu binafsi katika familia, vyombo vya kupikia vyakula, vyoo, lakini pia na usafi wa vyakula. Hii itasaidia sana kupunguza magonjwa haya. Na tunaona katika taarifa zetu maeneo ambayo wananchi wamepata maji safi na salama, tunaona kupungua kwa magonjwa haya kwa asilimia kubwa, lakini tunaamini yanaweza kupungua zaidi na hata kuisha ikiwa tutaendelea kutoa elimu ya usafi katika familia, mtu binafsi, lakini pia na usafi wa vyakula na vyombo katika familia.
Tunafanya pamoja cha Telethon Campaign Program, na haswa tulikuja kuangalia kazi ambayo ilikuwa imefanywa na ndugu zetu wa Tanzania, na ni mambo mengi tumejifunza haswa kwa wakati huu mdogo tumekuwa hapa. Kwa mfano katika utekelezaji wa maji na mambo ya afya na choo, tumejifunza ya kwamba kuna makundi yanayowekwa ya kuangalia vile hela wananchi wanazotoa katika kushiriki kwa haya mambo ya maji inatumika. Na kwangu mimi hiyo ilikuwa ni funzo kubwa kuwa na kamiti ambayo inaangalia kuhakikisha ya kuwa kuna accountability kwa watu na hela zao zinatumika kwa ajili ya mambo ambayo yamepangiliwa. Na pia kumekuwa na mafunzo mengi katika uhusiano kati ya NCA, serikali na wadau wengine katika ile hali ya michango ambazo zinatoka sehemu zote kuwekwa pamoja na kutumika kunufaisha wananchi Kwenye projects hizi za WASH. Mafunzo mengine yamekuwa shuleni. Tumejifunza kwenye clubs zilizo shuleni, mafunzo watoto ambao wanapatiwa kuhusu usafi na uoshaji wa mikono na jinsi haya mambo yanavyosaidia kupunguza maradhi kwenye jamii. Na kuongea na wanafunzi jana, tulipata funzo kwamba hawamalizii haya mambo pale shuleni, wanayabeba na wanapeleka kuyazungumzia pia.
Hizi nchi saba za Afrika, hizi nchi na wao pia ni partners wa Norwegian Church Aid. Norwegian Church Aid ambao wako Norway sasa, kwa sababu sisi hapa partner nani tunafadhiliwa na Norwegian Church Aid branch ya Dar es Salaam, lakini kuna WASH advisor wetu kutoka Norwegian Church Aid kutoka Norway. Kwa hiyo leo hapa 4CCP Tanzania, wilaya ya Mbulu, hususan Haydom, kata ya Haydom, hapa kituo chetu cha utamaduni cha 4CCP tumepokea wageni hao ambao kwa pamoja wamekuja kujifunza kwetu jinsi ya ushirikishwaji wa wananchi katika hizi program za maji, kwa sababu tunafanya kazi moja, hata kule kwao wao wanafanya, lakini kila mmoja anafanya kwa namna yake. Sisi huku Mbulu tumefanya kwa namna ya ushirikishwaji ili kujenga ule umiliki wa wananchi, hata dona anapoondoka, basi ile miradi inakuwa sustainable, inaendelea kwa vizazi vijavyo. Na nchi hizo ni Ethiopia, Somalia, Burundi, South Sudan, Sudan, North Sudan, DRC Congo. Wote tunafanya mkutano wa pamoja kwa ajili ya kuona kwamba sisi kama timu moja tuna concept moja, tunawezaje kutekeleza miradi hiyo hasa katika malengo ya kubadilisha maisha ya wananchi tunaowahudumia na kuangalia hata miradi hiyo inawezaje kuendelezwa zaidi hata baada ya partner kuondoka.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.